Tatiza watu. Alfarqu baina shajaati wa adami alkhawf, tofauti baina ya kumtofautisha huyu ni shujaa au huyu ndio ushujaa na huyu hapa ana hofu. Sijui Kiswahili kama kimeelekea vizuri. Mtu shujaa na mtu ambaye kwamba ana hofu, haya ni mambo mawili ambayo kwamba yawatatiza Waislamu wengi pia. Kuna mtu aweza kuwa pahali wadhihirisha hofu, huambua si shujaa, na kuna mtu pahali ambapo kwamba mpakudhihirisha ushujaa watu humfasiri kwamba ametumia hofu. Yaani kuna mahali alikuwa ndo afanye ule ushujaa, asipofanya ushujaa watu huenda wakamfasiri kwamba ni sawa, si tatizo. Kwa nini? Kwa sababu lazima afanye hofu, kumbe si pahali pake pa kufanyia hofu. Na kuna mahali ilikuwako atakana afanye hofu mtu kama yule, wengine akifanya hofu huhesabu kwamba mtu kama yule si shujaa. Labda tukipiga mifano itakuja kufunguka zaidi na tutaelewa tofauti ya hizi sifa mbili. Na ukirudi ukiangalia utaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza ushujaa kwamba ni sifa ambayo kwamba ni mzuri na yapendeza mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ashajaatu gharizatun yadhauha Allahu fi man yashau min ibadihi inna Allaha yuhibbu shujaa walau ala qatli hayya. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitueleza kwamba ushujaa ni maumbile ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala huyaweka si kwa mtu yoyote, kwa yule ambaye kwamba amtaka katika waja wake, na Mwenyezi Mungu aupenda sana au ampenda sana mtu ambaye kwamba ni shujaa, hata kama ni kwa kusimama mtu kuweza kumuua nyoka. Na pia ukirudi ukiangalia Uislamu pamoja na kuupenda ushujaa umechukia sana Uislamu mtu kukosa hofu ndani ya moyo wake. Na ukizipita katika ayati za Qur'ani mbalimbali, waliman khafa maqama rabbihi jannatan inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Zote hizi ni aya ambazo zatuonyesha ni lazima waumini tuwe tuna kitu chaitwa kuogopa. Kwa hiyo sehemu ambayo kwamba mtu atakaniwa afanye ushujaa ni ile sehemu ambayo kwamba yawezekana kufanya ushujaa ndani yake. Ama zile sehemu ambazo kwamba hazitakaniwi kufanya ushujaa ni lazima Muislamu adhihirishe hofu, yani aogope. Lakini leo mambo watu wameyapeleka kinyume. Hupenda kupiga mifano, na hata nilipokuwa juzi redioni pia niliupiga huu mfano, na mifano ni hini hini. Leo keti na mkeo, mke ambaye kwamba kwa bahati ambayo kwamba tumeipata sisi wanaume, tumesema kwamba wake zetu sote hutuona ndio mashujaa kushinda mashujaa wote duniani. Hata ikiwa mtu una miraba minne amemkosea mkeo, mkeo haoni mtu mwingine wa kwenda kumshtakia zaidi yako. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndio shujaa wake. Kwa hiyo umeketi naye akiwa mwenyewe roho yake imeburudika, ajua hawezi kufikwa na tatizo la aina yote. Kwa nini? Kwa sababu yuko na shujaa wake hapa kando. Ghafla nyumba imeanza kupiga shoti, akikutafuta hata hakuoni wewe. Umemshika watoto wako, labda umewabeba, umetoka nao mbio nje, kisha nyumba imetulia. Ukirudi nyumbani kuuliza mume wangu, ulikuwa wapi? Nilikuwa nimekimbia. Basi wallahi wake zetu wa sasa aweza kukufasiri kinyume, aweza kusema mume wangu si shujaa. Kwa nini si shujaa? Kijishoti tu kidogo kimepiga, ametoka mbio. Sawa, alikuwa anataka nifanye nini? Ilikuwa nataka nikae, ikija ile shoti nikunjie ngumi tupigane. Mimi ni mahali ambapo kwamba sifai kudhihirisha ushujaa, hata kama waniona shujaa. Na naam, bila shaka Muislamu atakana awe shujaa, na nataka nijisifu kwa sifa hiyo ya ushujaa, lakini ushujaa nitaufanya pale mahali ambapo kwamba patakana nifanye ushujaa. Leo hii ni shoti, siwezi kuikunjia ngumi mimi, wala siwezi kuishikia panga wala bunduki. Kwa hiyo sawa, wakati ule ni mimi nidhihirishe hofu na nitoke mbio, niwashike watoto, nikushike na wewe, twende kwanza mbio tuangalie Mola Subhanahu wa Ta'ala atatunusuru kwa njia gani. Leo waweza kusikia baadhi ya ndugu zetu, maal asaf, ni jambo la kusikitisha, Waweza sikia kiswa cha ndugu yako amelazwa Makadara, amekatwakatwa na mapanga. Ukenda ukimtembelea akikueleza ile habari, sasa hushindwa, kwani huyu haya mambo mawili uyafasiri vipi? Wamuuliza mgonjwa, mbona ni hivi, ilikuwaje? Akwambia bana, napita katika kichochoro kidogo bana, wamenitokea watu 20 wana mapanga. Ehe, ukafanya nini? Sasa nikaona hawa watanionyesha unyonge, na alikuwa nayo nafasi ya kukimbia, lakini sasa huku ndako ndio kwetu, kwa nini mimi wanizuie njia? Angalia, maskini yeye afasiri kwamba alilolifanya ilikuwa yuogopa kuzungumzwa na watu kwamba lau atakimbia hatakuwa shujaa yeye. Kwa hiyo akataka kutudhihirishia sisi ushujaa, kumbe lalokuwa alifanya alikuwa yakosea kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ule wakati ndio wakati ambao kwamba Muislamu hatakani kukosa hofu, hatakana awe na hofu, na akiwa na hofu akimbie, kwa sababu wewe si Jackie Chan wala si Jet Li na wala wale mabwana mvarongo. Hata yeye huyo Jackie Chan akitokewa na watu 20 sasa atakimbia. Zile ni CD za kufurahisha watoto na kufurahisha watu, wakaangalia wakapumba roho zao, lakini hakuna elimu yoyote ambayo kwamba tupata kutoka pale. Umeona? Kwa hiyo watu wamekwenda kudanganyika mpaka mtu hubidi ametokewa na umma kama ule, lakini wamuona ataka bado kudhihirisha nini? Ati kwamba yeye ni shujaa. Kwa hiyo tupambanueni baina ya hivi vitu viwili, sehemu ambayo kwamba imekukabili na waweza kupambana na ushujaa. Twauzungumza upande mmoja tu sisi, lakini ushujaa ni mpana. Ushujaa kule wewe kujitolea kupambana kinafsi yako ni ushujaa. Kuweza wewe kudhibiti hasira zako mahali ambapo kwamba labda mtu amekukosea na ukawa weza kumfanya chochote, lakini pia ukajizuia, huo ni ushujaa. Kwa hiyo sehemu ambazo kwamba tulitakana tudhihirishe ushujaa, tudhihirishe ni ushujaa. Na sehemu ambazo kwamba ni mtu atakana aogope, jamani tuogopeni. Uwe shoti ikiwa nyumbani, jamani tokeni mbio. Ukiona watu huko nje warushiwa marisasi, usitake kwenda ukajue nkina nani ama kafanyika nini, ingia nyumbani kwako ufunge mlango. Huo ndio ushujaa ndugu zangu. Na hii ndio vipimo vya Uislamu namna inavyotakikaniwa. Tukimaliza,